Natumai u buheri wa afya popote ulipo, mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1. Ni juma lingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbadha. Karibu. Hii leo gari letu limeabiri maeneo ya Witeithie katika kaunti ya Kiambu. Tumemtembelea Johnston Kamau atujuza kilimo anachokifanya huku mjini. Karibu shambani. Bwana Johnston, ni kilimo gani haswa unafanya?
Yes, sir. Kwa majina vile umeeleza, mi naitwa Johnston Kamau Kariuki ambaye nakaa hapa Witeithie pahali naitwa Kifute. Niko katika plot ya 40 by 80 ndio nimejenga na ndiko naishi. Lakini vile nilisoma maneno ya dragon fruit, niliamua niijaribu hapa hapa. Na labda vile unaweza kuona nyuma yangu niko na machua miti ambayo imekomaa na imeanza kutoa matunda. Nimekula round mbili.
Hili ni eneo la Witeithie. Kama tu jina lake linavyoashiria, jisaidie, tunakutana na mkulima aliyeamua kutumia kipande hiki chake kidogo ili ajisaidie na kusaidia wengine pia.
Bali na kuwa nimepanda dragon fruit kwa shamba, niliona ni vizuri sababu kwangu ni karibu na barabara, nitumie hii plot yangu ndio wakulima wakija, wale wanataka kununua mbegu za kupanda, napata nafasi ya kuwafunza badala ya kuwapeleka mbali, tunatumia muda mwingi, lakini sasa hapa ni kwa karibu tu na barabara about kama 300 meters kutoka kwa barabara.
Tunda hili la dragon chanzo chake ni Amerika Kusini. Nalo ni tunda ambalo humea sana mwituni na pahali kame ambapo hapana maji mengi. Hapa kwetu nchini limepata umaarufu hivi majuzi.
Sasa hii mmea wa dragon fruit ulichelewa sana kuja Afrika, hasa Kenya, sababu ukiangalia nchi kama South Africa wamepanda miaka mingi, ukienda Nigeria wamepanda miaka mingi, ukienda Somalia wamepanda, lakini hapa ilichelewa kuja. Na hii ni mmea ambao iko na manufaa mingi sana kwa mwili. Hii ni mmea ambao inatengeneza beauty products za wakina mama. Hii ni mmea ambao unatibu magonjwa mingi ya mwili, tunaita terminal diseases kama cancer, kama sukari, arthritis, and also iko na kitu tunaita anti-aging. Ukikula hii matunda hutazeeka kabla miaka yako kufika.
Licha ya kuwa tunda la mwituni, bado laweza pandwa mashambani. Nalo lina ustaarabu wake wa kulipanda.
Tunda hii kwenye ilitoka kule South America, ilitoka kwa msitu. It's a very, ni pahali ambapo ni kame huko. Huko linapanda juu ya miti, inaweza panda mpaka futi 20 huko juu. Lakini sasa ikiwa ni ya kilimo, unapanda juu ya post ama kikingi. Unaienda ukifunga mpaka ifike juu pahali ambapo umeitengenezea pale italalia. Na kutoka hapo ni kugoja tu matunda. Wakati unataka kupanda hii matunda, kwanza unapanda kikingi. Unachukua borea kama ndoo moja na mchanga ndoo moja. Hiyo kikingi yako umepanda, unachunguza hiyo bolea kwa hiyo kikingi. Ndio sasa unakuja unapanda mbegu nne kwa posti moja.
Mbegu yake nayo huwa hivi baada ya kuikata mtini.
Hii ndio mbegu yake, na si mbegu kutoka kwa matunda. Hii ni mbegu ambayo nimepropagate from a mature mother block, yaani mti ambayo imekomaa. Sababu ukianza na mbegu itachukua muda wa miaka 6 hadi 10 kuanza kukupea matunda. Lakini ukipropagate kutoka kwa miti ambayo imekomaa itachukua muda wa miezi 9 ama mwaka moja unusu. Kutoka hapo utakuwa ukikula matunda mara 3 kwa mwaka for 30 to 40 years or even more. Wewe ndio utaitoa wakati utaona production imeenda chini.
Hakikisha unakata mbegu yako kutoka kwa mti wa dragon uliokomaa ili isikuchukue muda mrefu sana kwanza kupata matunda na kuvuna.
Propagation yako kweli ilianzia kutoka kwa dragon fruit ambayo imekomaa inazaa matunda. Utagoja miezi 9 ama mwaka moja unusu Kati ya hapo itakuwa imekupea matunda. Na ni mmea ambao unakaa kwa shamba hata zaidi ya miaka 30 ama 40.
Wacha tukuonyeshe kidogo jinsi ya kukata mbegu ya kupanda kutoka kwa mti wenye matunda uliokomaa.
Sasa nikitaka kupropagate from a mature mother block, I come and cut here. Kutoka hapo nitaikata kama tuseme nusu futi. Nikikata nusu futi itakuwa hivyo. Hii sasa nitaichana hivi na kisu. Nikishaichana namna hii na kisu, hii nimechukua sasa ile msisi ambao uko ndani. Nitaiweka kwa siku 3 pahali iko kifuli, ndio heal hapa. Usiende kuiweka kwa mchanga, na hii kitu ni very soft, wadudu wakaingia, kufu ikaingia. Hivyo ndivyo tunafanya propagation. Sasa kutoka hapo utaiweka kwa mchanga ambao umechanganya na borea, na sana sana usitumie fertilizer. Sasa ikianza kumea, sasa hii ndio unapeleka kwa shamba, unaipanda, unaona tayari hii inatoa misisi. Hii side hii ndio unaweka kwa post, ndio ijishikilie. Hata ile material utakuwa umetumia to train it up the post, hata ikioza hii misisi itakuwa imeshika.
Mmea huu wa dragon wakati linapokomaa na kuwa tayari kutoa matunda, utaona dalili kwa mti wako ukiwa na vinundu vimefura kwa kila jani.
Hii mmea ambao unaitwa dragon fruit, ikifika wakati wake wa kukomaa, unaanza kutoa node kwa ile mwiba wa hii tunaita vine kwa kimombo. Ikitoka hapa itatoa mahua, itatoa ua ambayo ina attract nyuki usiku, asubuhi, na inafanya kitu tunaita pollination. Hii itaanguka, iache hii part hii ambayo imeshikilia hii miti, na hii ndio itakuwa tunda sasa. Itakuwa kubwa, hata moja inaweza kuwa hata kilo 1 ama nusu kilo, 2 3 ni kilo 1.
Hilo ua wakati litakauka litachukua takriban siku 51. Kisha baada ya hapo litakuwa tunda. Lakini tahadhari, usivune tunda kabla halijakomaa mtini, kwani halina uwezo la kuiva likiwa limetolewa mtini. Likiwa tunda la mwituni, tunda hili lina uwezo wa kupanda miti, ukuta ama kigingi chochote kile kirefu na kujizuia isianguke. Huenda umeona madukani tunda hili la dragon la rangi nyekundu tu. Kuna aina tatu za tunda hili na kila aina ikiwa na kiwango tofauti cha madini na rangi tofauti.
Kuna white fresh, hiyo ndio iko mingi katika soko la dunia. Kuna because inakuwa 80% ndio iko kwa soko ya dunia. Kuna ingine tunaita red fresh kama ile iko nyuma yangu, hiyo iko na 15% kwa dunia. Na kuna ingine inaitwa yellow fresh. Yellow fresh nayo ni 5%. Lakini ukienda kwa nutritional value, yellow fresh ambayo ni 5% ndio iko juu sana. Red fresh ambayo ni 15% ndio iko juu, iko hapo katikati. Nayo white fresh ambayo ni mingi sana ndio ya chini sana.
Mbali na madini yaliyomo ndani ya tunda hili, bado ni lenye faida sana kwa mkulima, kwani bei yake sokoni iko juu. Pia hakuna kitupwacho kwa tunda hili. Ukimaliza kulila, ngozi yake utajipaka usoni na husaidia ngozi.
Matunda hii 2 ama 3 ndio inakuja kilo 1. Na ukienda kwa soko kilo 1 ni 800 hadi 1000. Lakini unaweza pata moja ikiuzwa kwa end user, unaweza kununua hata 500, 600.
Tunda hili halina changamoto nyingi, hivyo kuwa kilimo rahisi sana haswa kwa vijana wanaojitosa katika kilimo kwa mara ya kwanza.
Challenge ile iko wakati unafanya propagation, snails kama hujui kuwapiga dawa au watakusumbua, lakini haina wadudu ambao wanaisumbua.
Mbona nawe usijaribu kulipanda tunda hili? Halihitaji kiasi kikubwa cha shamba kama vile Bwana Johnston anavyotuarifu.
Hii tunda haitaki shamba kubwa. Ukiangalia plot yangu ni 40 by 80 na ndiko nakaa. Na zile matunda, ile mbegu nimefanya propagation hapa inakona pesa mingi sana.
Na vile vile mimi nakula hii matunda na nakula na ninauza. Hata nikisema hapa 40 by 80 sitoki, nitakula na nikunywe.
Wakulima waliopo maeneo kame, natumai mmeona mmea wa kupanda. Mmea huu dragon fruit, mbali na kustahimili jua kali, hauhitaji maji mengi, na isitoshe ukishakomaa unaweza kuvuna matunda yako mara tatu kwa mwaka mmoja. Mbona usijaribu? Basi mimi napunga hewa kidogo, lakini usibanduke. Nikirejea tutaangazia mengi kuhusu mmea huu. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1. Na asante kwa kuendelea kutizama jukwaa lako la mkulima, jukwaa linalokufunza jinsi ya kufanya kilimo biashara. Tunda hili la dragon fruit lina aina tatu. Kuna aina ya rangi nyekundu ndani, kuna rangi nyeupe na pia kuna rangi ya manjano. Aina hizi zote tatu zikiwa na madini kiwango tofauti tofauti. Basi karibu tujifunze zaidi.
Ukiliona laninginia utadhani ni rahisi kulivuna. Tunda hili la dragon hukuzwa kutoka kwa cactus, haswa maeneo kame. Nalo baada ya kukomaa huwa kubwa na la rangi nyekundu. Sylvester ni mmoja wa vijana anayefurahia kilimo hiki cha dragon fruit. Naye alitueleza sababu za kujitosa katika kilimo.
Kilimo kulingana na wale client tumekuwa nao, customer, unaenda unapata mtu ako na pesa mingi, like ako na biashara mingi sana, but background unapata anafanya ukulima. Ukienda kwa shamba yake unapata huyo mtu at the end of the week akosangi pesa yake mzuri. So nikapatana na Mr. Johnston, akaanza kunifunza mambo na ukulima na dragon fruit, and I saw it like an opportunity, so I took it.
Tunda hili huwa na kimo kikubwa ikitegemea unavyolitunza. Nalo lina uwezo wa kuzaa matunda mengi kwa miaka mingi. Japokuwa ni tunda geni huku kwetu, limeweza kupata umaarufu sana kwa uzuri wake.
Dragon fruit like ni kitu new kwa market. Market yake inafanya vizuri, like fruits, ukiuza product zako zinaenda vizuri. Haina magonjwa mingi, haihitaji hiyo kazi mingi, like even in semi-arid places unaweza lima. So ni a fruit of choice.
Siku hizi ajira zimekuwa nadra sana kupata. Watu wanaofunzwa wanaongezeka kila kuchwao, hivyo kufanya kazi za kuajiriwa kuwa kidogo, kwani nyingi wazo tayari zina watu. Lakini kazi za mkono ama kujiajiri mwenyewe haziishi hata watu wawe wengi kiasi gani.
Kuna graduate wengi sana wako nje hawana kazi, like, but ukaanzia hata na plot kidogo unalima, hata kama ni unaanza na anything and you still go somewhere. Na mtu asiangalie uchafu, mtu angalie kenye anapata pesa.
Tunda hili ni tamu sana, haswa kama utapata lile lililokomaa vizuri. Hata rangi yake itakuvutia. Lakini ili ufanikiwe katika kilimo, lazima ufanye kazi kwa ukaribu na watafiti.
Kazi yangu kwa kijumla ni kufundisha wakulima, kuwatembelea, kueleza, kuwasaidia waweze. Kama ambavyo unajua wakulima wengi, yes, wako na pesa, lakini maarifa hawana. Ukienda kwa shamba, kwa mfano kwa mkulima kama huyu analima dragon fruit, ama kwa mkulima mwingine analima nyanya, mwingine analima mahindi, utapata yes kweli analima, lakini hawezi kuambia huu mmea tangu pale chini aupatie nini, achunge nini ili apate mazao ya kufana. Kwa hivyo ni kazi yetu kuwasaidia, ama ni kazi yangu kumsaidia ili tunapata mazao ambao yanatosha na ambao mazao ni yako na ile kiwango cha juu zaidi.
Hivi majuzi wakulima wengi wameanza kuzingatia kilimo biashara na kutoka katika kilimo cha tumbo tu. Kilimo biashara ni chenye faida maradufu, haswa kama utazingatia pia kuongeza dhamana bidhaa zako.
Kilimo biashara inalipa, kwanza niseme hivyo, sababu nimeona wengi ikilipa wengi. Jambo ambalo ningetaka kushauri wakulima ni, je, wakati unataka kulima kitu fulani, uko na ufahamu, uko na ile utaalamu wake, Uko na mtu ama mtaalamu ambaye atakuweza kusaidia kwa ile harakati. Pia soko ni kitu ya muhimu sana. Utapata kwa wakati mwingine kuna mimea ambayo kwa mfano kuna mvua haiendi sana, na utapata kwamba kuna wakati mwingine ukipanda kitu fulani wakati wa jua haiendi sana. Utapata wakati wa jua kuna mmea ambao matunda yake ama mazao yake ukipanda itaweza kwenda haraka sana, lakini wakati wa msimu mwingine haitaenda. Hivyo ni vizuri mkulima ajiulize, ni kitu gani nataka kupanda? Je, nikipanda soko yangu nimeiangaliaje? Niko na maarifa ya kutosha? Sababu kama ambavyo pia Biblia inatuambia watu wangu hupotea sababu ya kukosa maarifa. Hivyo ni shauri langu kwa kila mkulima, unapoingilia kwa ukulima wote, angalia kwanza, je, uko hayo maarifa ya ukulima, ya soko, na pia mchanga yako umeangalia vizuri. Ukifuatilia mambo yote, kwa uhakika lazima ukulima itakulipa.
Kero la wadudu na magonjwa huwa rahisi kulitatua iwapo mkulima atafuata masharti ya kilimo na kushirikiana kwa ukaribu na watafiti na wataalam wa kilimo.
Changamoto ni mingi hata zaidi ya hizo, lakini ikifika ni wakati wa wadudu na magonjwa, kama ambavyo nimesema, niko na uwezo, nimeenda shule, nimesoma hayo magonjwa yote, nafika pale kwa mkulima namsaidia, namwambia hiyo ni ugonjwa fulani, namhakikishia na mshauri unaweza tumia dawa fulani, dawa fulani ambayo inazuia ama ambayo itatibu kulingana na hali ambavyo iko. Nikija ni hao wadudu haribifu, sababu pia kuna wadudu ambao wako na manufaa kwa shamba, na mshauri utapiga hii dawa fulani ambayo itaweza kukabiliana na ule mdudu na kwa wakati ufaao na kwa muda fulani.
Licha ya kero la wadudu na magonjwa, bado manufaa ya kilimo haswa hiki cha matunda ni mengi.
Ukulima ni kama biashara zingine zozote zile, kwa sababu kama ujuavyo ukulima haikuwa na ile kitu ambayo tunaita tax ama ule haikuwa inatozwa ushuru. Na pia ukulima nasema ni kwa mfano katika nchi yetu naweza sema ukulima ni uti wa mgongo wa ekonomi ya nchi yetu. Na hivyo naweza sema ukulima iko na manufaa mengi. Ikija ni kupata pesa, utapata pesa sababu ukiuza yale mazao yako utapata hela, na pia kulisha jamii. Na ni shauri yangu tuingilie ukulima sababu inalipa.
Mwito wake Alex kwa wakulima na wale wote wanaosita kuanza kazi hii ya kilimo ni wakumbatie kilimo na wasiogope kuchafuka wala kuchoka.
Ni ukweli pia utachoka, lakini mwishowe tunasema hakuna jambo ambalo nzuri lijileta. Lazima tuchoke, tukubali kuchafuka, lakini mwishowe tukule vizuri, kama ambavyo wanasema wahenga, mchumia juani hulia kivulini.
Watafiti wanahimiza kuupima mchanga wako shambani ili usaidia kujua ni madini yepi yaliyomo shambani na ni mmea upi utakaofanya vyema shambani kwako au unahitajika kuongeza madini yepi. Basi tupate vidokezo kabla ya kutamatisha kipindi chetu. Tunda hili la dragon fruit lina madini tele na manufaa mengi haswa kwa wagonjwa wa diabetes na saratani almaarufu kansa, na husaidia kuimarisha afya. Mkulima alituarifu kwamba tunda hili hufanya vyema katika maeneo kame, haswa hili lenye rangi nyekundu hufanya vyema huku kwetu, kwani alihitaji maji mengi. Ni hayo tuliokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo. Tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, iwapo una swali lolote au pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza katika kurasa zetu za mitandaoni, Mkulima KBC TV. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbatha. Kwaheri.